Anakataa mheshimiwa
Asante sana Mr.
PK.
Speaker.
Na najua ni PK.
Mimi kama Nuru Okanga nitaanza na mambo ya Rigathi Gachagua, mambo ya North Eastern.
Yes, anajua.
Mr. Speaker, sisi hatutapiga kura kwa sababu ya Simba. Rigathi Gachagua ile kitu anatafuta saa hii ni sympathy vote. Rigathi Gachagua amekuwa kwa government for 2 years. Kwa nini hakuona zile shida ziko North Eastern? Sasa alikuwa anaenda huko. Tafadhali Rigathi Gachagua, wacha kufikiria sisi ni watoto wako. Hii maneno ya North Eastern ungesolve wakati ulikuwa deputy president. Ulikuwa unajua North Eastern tuko na shida. Kwa nini wewe huku take time kama deputy president uambie Ruto muende huko mdrill maji, mjenge madarasa, mfanye kila kitu huko? Saa hii umeimpeachiwa, ati sasa unaongea mambo ya North Eastern, ndio watu wa North Eastern wakuonee huruma, wasimame na chama yako.
Ule mtu ameingia saa hata juu nini anasema ako na swali.
Haitawezekana hii Kenya. Mr. Rigathi Gachagua, umekuwa kwa serikali 2 years. Zile vitu unatuambia saa hii, ungetuambia wakati ulikuwa ndani.
Ongea kidogo kidogo nani? Kanga.
Wewe unaingia saa hii na unaanza kelele.
Deno hapa si kwako ndugu yangu, hata kama nani wanaongea na yeye na kabila yako, hapa si kwako. Na kwani anapiga kelele huko aje bwana? Huku nani nyamaza. Wacheni bwana.
Mr. Speaker, Spika, hii bunge lazima ikuwe kwa order. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Lazima tuweke kwa bunge kwa order. Mimi niko na right ya kuongea na ninaongea zile vitu ziko. Rigathi Gachagua amekuwa deputy president for 2 years. Ile kitu alifanya ya maana sana, ile naweza lala nikumbuka Gachagua alifanya ni kuweka hapa jeshi lori 20 hapa Jacaranda, kuchukua gari ya unga kublock Raila asiingie Jacaranda. Baba amekufa, utablock gani? And Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Mimi ni mtu wa one term. Rigathi Gachagua yeye ni mtu wa one term kwa sababu ako na hasira, aliimpeachiwa. Hasira ndio Gachagua anaongelelea ndani, ako na hasira na Ruto. Mimi kama Nuru Okanga nilipigia Raila Odinga kura na ndio nilitambua kama president wangu. Hao watu wengine unaona wanabweka bweka kwa hii bunge, wengi walikuwa wa Ruto.
Yes.
Wameona tu nyama imewaruka kwa mdomo ndio anaanza kubweka bweka. Lakini mimi ndio mtu naongea ukweli hii Kenya. Nimesimama stand kwa mrengo yangu ya one term. Gachagua amekuja kuniunga mkono, kama angeimpeachiwa angekuwa anaongea hiyo takataka anaongea.
Acha ndio tu.
Angekuwa anaongea. Gachagua alinyamaza na mambo mingi kule ndani. Angetoka mapema wakati nchi ilikuwa inaungua, wakati Raila alikuwa anasema bei ya unga iko juu, angalia wananchi. Yeye kazi yake alikuwa anaita ma OCS, OCPD kusema huyu mzee akitokea kesho tamalizane na yeye. Leo ndio itakuwa siku ya mwisho huyu mzee kuonekana. Na wamefuruga Raila mpaka moshi ya tear gas imefanya Raila amekufa. Moshi ya tear gas. So Rigathi Gachagua, wewe usikuje kutafuta kwetu mambo ya Simba vote. Na tulikuambia Mr. Speaker, naongeanga hapa bila uoga mimi, kwa sababu mimi pia ni mwanaume kama Rigathi Gachagua. Yeye pia anaitwa baba, naitwa baba. Ameoa, nimeoa. Usiku analala, pia mimi nalala. Naambia watu wa Mount Kenya, nyinyi watu wa Mount Kenya, Kinyungu. Kinyungu,
Pia yeye.
tunaongea hivi, wewe nyinyi watu wa Mount Kenya, mkitaka pia sisi tufurahie, hatutaki deputy president atoke Mount Kenya na hatutaki president atoke Mount Kenya, atoke region nyingine, nyinyi pia mtusukume tuingie kwa serikali. Lakini hiyo biashara mnakuja kusema ati mko na numbers, mtachafua juu, mchafue chini. Mr. Speaker, tunajua watu wa Mount Kenya wanajipigaga kifua sana. Tunajua mko na numbers, hiyo hatujakataa, na mnajua kuvote, na hata pia sisi tunajua, si hata hatujui.
Na huyu Ruto ambao mnalalamika, nyinyi ndio mlimuweka hapa, mtusaidie kumtoa. Nikimalizia Mr. Speaker, mambo ya mama Ida Odinga kupewa kazi. Na kwanza Mr. Speaker, hii bunge inafaa iheshimu. Kuna baadhi ya watu hawaheshimu nyumba ya Raila Odinga. Lazima hii bunge ikuwe na respect na hiyo familia. Bila hiyo familia, watu wengine hatungekuwa tunalipa rent kwa hii bunge. Bila hiyo familia, watu wengine bado hatungekuwa tunajua kuoga. Nyumba ya Raila Odinga imefanya watu kwa bunge ya Jacaranda wanaoga, wanang'ara, wanakunywa venye wanataka. Leo hii wanakuja kutusi Raila Odinga. Hatutaallow Mr. Speaker ku entertain nonsense kwa hii bunge. Nyumba ya Raila Odinga iheshimiwe na Winnie Odinga iheshimiwe. Uheshimu Winnie Odinga venye unaheshimu makojo yako. Ukikojoa Yesu rudi. Hivyo hivyo uheshimu hivyo. Nikimalizia Speaker, 1 minute.
Wacha malize. Wacha malize.
Bado.